Shalom mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ningependa kutafakari na wewe juu ya umuhimu wa jina. Jina ni utambulisho katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Hivyo mpendwa, nakusihi sana kuwa na kasumba au kuwa na utaratibu wa kuweza kuombea jina lako. Yamkini watu wengi tuna majina ya kurisi ambao hatujui historia yake, na katika hizo historia zake pengine labda amebeba roho za ukataliwa, roho za mauti, roho za magonjwa kupitia hilo hilo jina. Maana jina ni kibebeo, jina linabeba utambulisho wa mtu. Jina linaweza likaleta sifa nzuri au jina linaweza likaleta sifa mbaya. Hivyo basi mpendwa, unavyokuwa ukiacha kuombea jina lako au kukomboa jina lako, wenzako hilo hilo jina wanalitia kwenye madhabahu za kiganga, wenzako hilo hilo jina wanalitia kwenye madhabahu za kichawi, za kishetani, za majini. Lengo kubwa kupoteza identity yako, lengo kubwa kukuvuruga, lengo kubwa kuondoa ile thamani yako. Kwa hiyo jina linabeba kitu kikubwa sana. Hivyo ndugu mpendwa, nakusihi sana kuwa na kasumba ya kuweza kuombea jina lako, kuwa na kasumba ya kuweza kutakasa jina lako. Kama wewe unashindwa kulitolea jina lako sadaka, wenzako wanalitolea sadaka kwa Mungu wao, kwa mizimu yao, kwa waganga wao, mpaka wanatoa na kafara za ng'ombe, wanatoa na kafara za damu. Wewe unashindwaje kupeleka jina lako katika madhabahu ya Mungu wetu aliye hai, Yesu Kristo, Yesu Kristo pekee? Takasa jina lako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na Mungu aliye mwaminifu na mwenye uweza na mamlaka atalitakasa jina lako na kulikomboa. Shalom, shalom.